Mambo vipi mtazamaji wa Gachi TV kutoka kokote kule ambako upo? Kabla tujazungumza zaidi, fanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Nitangulize pole kwa yale ambayo unatutazama sasa hivi, lakini kwa tasnia nzima ya kwetu ya uandishi pamoja na utangazaji, kwa kupata msiba mkubwa wa mtangazaji mwenzetu Dida Shaibu ambaye amefariki siku ya jana. Mungu ailaze roho ya marehemu Dida mahala pema peponi. Sasa siku ya jana ilikuwa na vitu vingi sana. Miongoni mwa kitu kikubwa sana ambacho kilitokea jana ni uwepo wa show kubwa sana ya Wasafi Festival iliyokuwa live mkoani Rukwa, ambako A-list superstars kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava walipata nafasi ya kuperform usiku huo, na miongoni mwa artist waliokuwepo ni Chino Kidd ambaye Gachi TV ilipata nafasi ya kuzungumza naye na yeye akashare na sisi kuhusiana na namna ambavyo walikuwa wanamfahamu marehemu Dida, na pia akashare na sisi exclusive kuhusiana na ujio wa EP yake ambayo atakuwa amemshirikisha Rich Mavoko kwa asilimia kubwa kwenye hizo ngoma ambazo zitakuwa humo ndani. Na zaidi amezungumza kuhusiana na yeye kutamani kufanya collab na mmoja kati ya artist kutokea lebo ya WCB. Huyu hapa, msikilize.
Bao yeye ndo lady wa kwanza mimi kuniamini kunipa interview kubwa The Switch pale. So nilikuwa na deni kubwa na nashukuru Mungu leo kwa mara kwanza nimepata nafasi ya kuperform.
Mimi naona kama umelilipa.
Bado.
Na vipi kuhusiana na Swax, ndo mara yako ya kwanza kutia maguu hapa?
Unaonaje Supanga?
Yes, hii ni mara ya kwanza kuperform mimi nikiwa kama msanii. Nishakuja lakini nikiwa kama dancer. So hii ni first time nimekuwa kama msanii. Yeah.
Umefanya show ukiwa tayari una tension kwamba mtangazaji wa Wasafi ametutoka Dida, ambaye naamini umemfahamu kwa for long.
Yeah. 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 Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
What do you think about Dida, lakini na show ulivyoifanya umeidedicate vipi kwake?
Kiukweli imeniumiza sana na imani imemuumiza kila mtu. Na mimi imeniumiza kwa upande wangu sababu ni sister ambaye alikuwa na comment mara nyingi sana kwenye Instagram yangu. Na akionyesha upendo kabisa kwa vile ambavyo niona mimi naishi na mama na naona ambavyo na hustle kupitia mama. So mimi nimejilaumu kwa sababu nilitamani hata nipate hata taarifa akiwa mgonjwa. Sababu tangu anaonyesha love kwangu mimi nilikuwa natafuta nafasi ya kuonana naye siku yote, au sio? Kwa sababu nilimwona ni dada ambaye ananipenda na comment mara nyingi sana kwenye posti zangu. Usio bwana, na akiwa ana comment kwa kuandika maneno mazuri. Japokuwa sikuwahi kuwa naye na ukaribu naye, lakini ile love alikuwa ananionyesha nilitamani nionane naye. Sasa ikiwa najitafuta, si unajua harakati za maisha ndio unapata hizo taarifa. Kiukweli imebaki moyoni tu, ila najua kiasi gani imeniumiza kwa kiasi kikubwa.
Pole sana.
Hii trust ya Wasafi siku ya kwanza imekupa picha gani?
Nimependa the way ambayo organization au sio bwana inaweka pamoja, haina ubaguzi au sio bwana, kila kitu kiko sawa, una uhuru wa time ya kufanya show au sio bwana, una uhuru wa kujua wa kutamani kuambia muda gani unatamani kupanda. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho nimekiona kiko proper sana sana sana.
Ukiachana na love ambayo umeisema kwamba Wasafi ndo watu wa kwanza kukupa wewe interview na umekuja bro amesema umefanya show kubwa kama kurudisha shukrani. Vipi kuhusiana na kufanya collaboration nao kwenye kazi, kwa maana ya kufanya muziki na wasanii wa Wasafi? Una wazo kama hilo?
Natamani kufanya ngoma na Brother Mbosso na nimeshamu approach moja kati ya ngoma, so inshallah ikitiki tutatoa ngoma hiyo. Yeah.
Nice.
Trust ya msanii kama wewe ndugu yangu Chino Wanaman.
Yeah.
Kila mmoja imejikuta tu anampenda Chino Wanaman bila kupitia lebo wala nini.
Yeah, yeah.
Kuna vijana wengi wanafanya muziki kama wewe Chino Wanaman.
Yeah, yeah, yeah.
This time around umepanda kwa stage, kila mmoja anakufurahia.
Yeah. Yeah.
Unadhani hizi lebo ambazo tuko nazo WCB na nyingine nyingine ambazo tuko nazo, na wewe mwenyewe tunaona sasa hivi pia una gang yako,
Yeah. Yeah. Yeah.
Bwana man.
Wanaman, mnakuza mziki kwa namna moja ama nyingine kupata watu wa namna yako.
Okay.
Kwa sababu this time around tunasema wewe ni upcoming artist ambao mimi na feel proud.
Yeah, yeah. Kiukweli muziki wetu umekuwa. Kwa nini nasema umekuwa? Na hasa hizi lebo ndo zimeleta ichachu, na hasa Wasafi, au sio? Kwa sababu ndo lebo ya kwanza hapa ambayo ilianza ikatoa wasanii na wana mafanikio makubwa na ikafanya wasanii wengine kuja kufanyaje kuwa na lebo. Kwa hiyo utasema moja kwa moja tu lebo ya Wasafi on the best, kwa sababu ndo ya kwanza na bado ina wasanii wakubwa ambao wanawakilisha taifa kupitia wametoka kwenye hii lebo. So mimi pia nashukuru Mungu kwa sababu muziki wetu unakuwa kiujumla. Kwa nini unakuwa? Mimi tu nimekuja kutoka kwa wakati wangu, lakini jana nimetoka kufanya show Uganda.
Au sio bwana?
Kubwa sana hiyo, kubwa sana hiyo.
Yes, nimetoka Uganda na nimetua usiku wa jana. Kwa ni moja kwa moja nimeunganisha huku. Kwa hiyo ni ukubwa kuonyesha kwamba kiasi gani hawa mabrother wanavyopush na sisi inakuwa rahisi kupenya katika hizo hizo njia zetu.
Kupita
Ndio hata wa Nigeria ana ukubwa wote, ila wakubwa zao walivyotanua wigo na wao wamekuwa rahisi kupita hizo njia.
watu wakapita.
Kwa hiyo tunawaheshimu na tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa hekima ya kuheshimu hawa mabrother ambao wameinvest hela nyingi na kutumia nguvu nyingi kupush muziki na sisi kuitumia hiyo njia. Au sio bwana? Sioni kama ni wakati sahihi wa mimi kujifeel proud wa kubishana na wakubwa wakati wametumia jasho na iko wazi, au sio?
Yeah. Yeah.
Kwa tunaombea Mungu tu waendelee kupata uhai, waendelee kuwa majasiri japokuwa maneno ni mengi, wasikate tamaa, waendelee kuwa na energy ile ile, tupush muziki wetu, tuendelee kuenjoy, tuendelee kufika mahali.
Ndio. It's enough, it's enough for us. Thank you so much, Chino.
Asante sana sana.
Chino, kuhusiana na tumeona umefanya kazi kama mbili tatu na Richi. Na nimewahi kusikia kwenye interview yako moja unasema kwamba Richi ni brother kwako, umefanya naye kazi ukiwa kama dancer. Kuna kitu gani kingine ambacho una plan kufanya kikubwa kwa Richi ukiachana na kufanya kazi tu ambazo mnafanya za kimuziki?
Nilichokitamani tayari kishakamilika kama hivi, brother anaendelea kufanya vitu vyake na bado ana energy yake, bado ana moto, ana talent iliyokuwa juu. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikiwa kama mdogo, nitaendelea tu kuwa pembeni pale ambapo nakuwa nahitajika, nitatumika. Yeah.
Tumeona kuna artist wa Nigeria wameungana wametengeneza albamu moja kwa pamoja ambayo ni albamu kubwa sana. Na mzungumzia nani BXN pamoja na Buju. Yeah, Buju na Ruger wametengeneza album moja kubwa sana ambayo inafanya vizuri sasa hivi. Mna wazo la kutengeneza album wewe na Richi, wewe watu wawili tu, na itengeneze gumzo mjini?
Sio albamu ila iko idea ya EP. EP, yeah, inshallah tunaweza kutoa na my brother. Yeah, itakuwa nzuri nafikiri. Yeah.
Safi sana. Shukrani sana Chino.
Asante sana, asante sana.